Walaqad kana salafu salih, na hakika walikuwa watu wema waliopita, yajtahiduna fi ikmali al-amali wa itqanihi, wanajitahidi katika kukamilisha matendo yaliyokuwa mema, katika kukamilisha amali zilizokuwa za kheri na kuzifanya kwa uzuri zaidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yahtamuna biqabulihi, kisha wanakuwa na hamu kukubaliwa matendo yale na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna min raddihi, na wanaogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyafanya yale mema yasije yakarudishwa na Allah asiweze kuyakubali. Hawa ndio waumini wa kweli. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an hadhihi alayati, nilimuuliza mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye kutokamana na aya hii. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao kwamba wanatoa kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulubuhum wajilatun, na nyoyo zao zikiwa na hofu, na nyoyo zao zikiwa na uoga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat Aisha, akasema mama Aisha, ahum alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun ya Rasul Allah, hawa wanaozungumziwa kwenye aya hii ni wale ambao waliokuwa wakinywa pombe na wakifanya wizi katika dunia hii? Qala, mtume akasema, la ya binta Siddiqi, hapana ewe mtoto wa mkweli ambaye ni mtoto wa Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhuma. Walakinnahum alladhina yasumun, lakini hao ni wale ambao waliokuwa wakifunga, wayusalluna wayatasaddaqun, na walikuwa wakiswali na wakitoa sadaqa mbalimbali. Wahum yakhafuna an la tuqbala minhum, na wao wanakuwa na uoga na hofu wasije amali zao zisikubaliwe na Allah jalla fi'ula. Watu waliokuwa wema, watu waliokuwa waumini wa kweli, wanasali, wanafunga, wanatoa sadaka mbalimbali liajli llahi ta'ala, mbali na kuyafanya ya kheri, mbali na kuyafanya yaliyokuwa mema, lakini hofu na uoga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na kuyafanya mema haya, wanahofia Mwenyezi Mungu asije kuyakataa matendo mema waliokuwa wakiyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, ulaika yusari'una fil khairat, hao ndiye wale ambao kwamba wanaofanya haraka, wanaokimbizana katika kuyafanya yale mambo ambayo yaliyokuwa ya kheri. Wa hum laha sabiqun, na hao ndio watakaotangulia kuipata kheri hiyo. Siku zote mu'min wa kweli ni yule ambaye anapolifanya tendo lake ambalo ni la kheri, iwe ni ibada ya kufunga, iwe ni ibada ya kutoa sadaka, iwe ni ibada ya kutoa zaka, iwe ni ibada ya kila aina ya jambo la kheri aliloamrishwa na Allah alifanye, hofu yake kubwa huwa anahofia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, amali niloifanya Allah ameiridhia? Allah ameikubali? Huyu ndiye mu'min ambaye ni wa kweli kabisa. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3175. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii fi sahihi Tirmidhi, ambapo utaipata kwa nambari hiyo hiyo 3175. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na amesema Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amal. Allahu akbar.
Ali ibn Abi Talib anatuambia sisi waumini, anatuambia ummati Muhammadi, kuweni na hamu, kuweni na pupa ya kukubaliwa matendo yenu kuliko kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Yani hamu yako iwe hamu yako ni ile ambayo kwamba ya kutamani ile kheri unayotaka kuifanya aikubali Allah jalla fi ula kuliko kuifanya amali yenyewe. Alam tasma'u qawla Allah azza wa jalla. Ali bado anasema, je, hamjawahi kusikia neno la Allah subhanahu wa ta'ala, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na wacha Mungu, kutokamana na watu wenye kumwogopa Allah jalla fi ula. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 27. Nenda kwenye kitabu Kitabul Ikhlasi wan Niyati libni Abi Dunya, ukurasa nambari 39, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wajaa sailun ila ibn Umara, na alikuja muombaji mmoja mpaka kwa Abdillahi mtoto wa Umar. Faqala libnihi, Abdillahi mtoto wa Umar akasema kumwambia mwanawe ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, atihi dinaran, mpe muombaji huyu dinari moja. Faqala lahu ibnuhu, yule mtoto wake akamwambia baba yake ambaye ni Abdillahi mtoto wa Umar, taqabbala Allahu minka ya abata, akubali Mwenyezi Mungu kutokamana na sadaka yako hii, e baba yangu. Mtoto anamuombea dua mzazi wake kwa sadaka ambayo aliyoitoa, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuikubali sadaka ile. Faqala, akasema Abdillahi mtoto wa Umar, lau alimtu anna Allaha, lau ningalijua mimi hakika ya Mwenyezi Mungu, taqabbala minni sajadatan wahida, amenikubalia walau sijida moja, au sadaqata dirhamin wahidin, au sadaka ya dirhamu moja, lam yakun ghaibun ahabba ilayya, hakuna jambo lilofichika ambalo ningekuwa nalipenda zaidi minal mauti, kushinda kifo. Allahu akbar! Angalia watu walivyokuwa na hofu ya Allah. Angalia watu walivyokuwa wanaogopa wanapofanya matendo yao yaliyokuwa mema. Abdillahi bin Umar anamwambia mtoto wake baada ya kutoa ile sadaka na kumwombea dua baba yake, baba anamwambia mtoto wake, lau mtoto wangu ningejua sijida moja niliyosujudu kwa ajili ya Allah au dirhamu moja niliyoitoa kama sadaka kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu amenikubalia tu, hakuna jambo ningekuwa nalipenda zaidi ambalo limefichika wanadamu hatulijui kama jambo la kifo. Kwa nini leo sisi wanadamu tunaogopa kufa? Leo umtanie mwanadamu umwambie baada salati aljumaa, ukitoka hapa alasiri tunakuzika, anakwambia wewe unitakii kheri, wewe kumbe ndo asidi yangu, wewe ndiyo mbaya wangu. Kwa nini anaogopa kitu kinachoitwa almaut? Ni kwa sababu ya yale matendo yake ambayo kwamba anayoyafanya, hana imani ya kutosha ya kwamba Allah jalla fi ula baada ya kuichukua roho yake atakwenda kumweka mahala palipokuwa pazuri. Sasa leo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, afwan, Abdullah ibn Umar anamwambia mtoto wake ya kwamba lau sadaka ya dirham moja, lau sijida moja tu ningejua ya kwamba imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu ningekipenda zaidi kwenye maisha yangu ambacho kimefichika hatukijui sisi wanadamu kama mfano wa mauti. Abdullah bin Umar akamwambia mtoto wake, atadri mimman yatakabbalu Allah, je, unajua mwanangu Ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia amali zao, anawakubalia matendo yao ya kheri? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na waja wake wale ambao wamchao yeye, wale ambao wanaomuogopa Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Ad-Durrul Manthuri fi Tafsiri al-Ma'thuri lilimami Suyuti, utakwenda kuyapata maneno